Habari kila mmoja, jina langu ni Humble Emmanuel na niko hapa kwenye channel ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Niko hapa kuzungumza nanyi kuhusu multitasking, yaani kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, na kwa nini hamtakiwi kabisa kufanya hivyo. Nitawaambia moja kwa moja kwamba hamuwezi kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, nalo akili zenu haziwezi kuhimili, na hii inahusiana na kumbukumbu yenu ya muda mfupi. Kwa hiyo kumbukumbu yenu ya muda mfupi pia inajulikana kama kumbukumbu ya kazi. Hii inahifadhi taarifa za kuona na za maneno kwa muda mfupi kuanzia sekunde 30 hadi sekunde 60 na ina uwezo mdogo tu. Kwa hiyo nadharia inayofanya kazi kuhusu kumbukumbu yetu ya kazi ni 7 plus, yani 7 kuendelea au minus 2 au ukitoa 2, sawa. Kwa maneno mengine, kumbukumbu yetu ya muda mfupi inaweza kushikilia vitu 5 hadi 9 kwa wakati mmoja, na unapofanya mambo mengi kwa wakati mmoja unatia zaidi vitu zaidi ya 5 au 9 kwenye kumbukumbu yako ya muda mfupi. Hivyo basi unazidisha akili yako kwa data ukilinganisha na uwezo wake. Na akili yako inapozidiwa na data, baadhi ya data hizo haziingii kwenye kumbukumbu yako ya muda mfupi, na kama haziingii kwenye kumbukumbu ya muda mfupi, pia hazitaingia kwenye kumbukumbu yako ya muda mrefu na hautazikumbuka kabisa. Kwa maneno mengine, kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja hakukufanya uwe na ufanisi zaidi au kuhifadhi muda. Kwa kweli inakufanya uwe na ufanisi mdogo na kupoteza muda zaidi. Kwa hiyo na hiyo inamaliza video hii. Watu wangu, ikiwa mnataka kuona maudhui zaidi kama haya, tafadhali na kuomba ufanye subscribe kwenye chaneli yetu hapa ya Fungua Ubongo Wako Badilisha Maisha, na msisahau kushare kwa wengine. Tutakuwa tukitengeneza video kama hizi kulingana na saikolojia pamoja na mambo mengine. Ikiwa umependa video hii, kumbuka kulike, na ndio wakati wangu niokuwa nao. Tutaonana wakati mwingine. Kwaherini.